Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329.
Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika watumishi 7 wa ardhi da matatani ni kwa kusababisha migogoro ya ardhi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yaweka nguvu vita dhidi ya rushwa, yatoa bilioni 30 magari 195 TAKUKURU. Habari katika ukurasa wa tatu. BOT kuondoa noti za zamani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia mgeni rasmi kongamano Kiswahili Cuba, habari katika ukurasa wa tatu. Serikali kurejesha huduma ya vivuko Mafia, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika bandari Mtwara sasa rasmi kusafirisha korosho, habari katika ukurasa wa 3. Kanisa Katoliki la sifu amani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 27. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP aonya watakaovuruga uchaguzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandikwa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zawadi hewa janga harusini. Maharusi wanakutana na changamoto za ahadi hewa, hundi hewa za zawadi za kifahari kutoka kwa kamati au ndugu kuibua migogoro, matumaini feki ya msongo wa mawazo, waathirika washereheshaji wafunguka, huku wasomi wakieleza chanzo athari. Habari katika ukurasa wa 12. Nukuu ya Sadiq Manemba ikisema ilikuwa mshike mshike kumwaminisha mtu kwamba ile hundi ilikuwa feki, ilikuwa ngumu sana. Mmoja kati kwa wananidai aliamua kufunga safari hadi nyumbani kuthibitisha, na bado hakuamini. Kiukweli kile kitendo kiliniletea shida mno. Habari kamili ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika riba za watesa wakopaji wa bajaji pikipiki. Wakati sakata la mikopo umiza likiendelea kupigiwa kelele nchini, serikali imetakiwa kufuatilia kampuni zinazotoa mikopo ya pikipiki na bajaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Nukuu ya Exaud Kigahe ikisema tumeanza kuongea na kampuni zinazokopesha ili wanapofanya shughuli zao watumie benki ambayo yenyewe itawadhamini kwa kuwapa fedha, halafu wao warejeshe kidogo kidogo kwa kuacha labda kadi, akimaliza pewe. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Mwananchi limeandika kanisa la Wamani kwa kelele mtaani, mahubiri chonganishi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. BOT yatangaza kuondoa noti za zamani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kipindupindu cha ua 113, wengine 7190 waugua kwa miezi 10. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kinachojiri mitaani, watoto wadogo wazagaa migahawa ya mama lishe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Chadema ya kana uvumi kutoshiriki uchaguzi mitaa. Habari katika ukurasa wa 2. IGP Wambura aonya watakaovuruga uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 2. BOT kuondoa noti za zamani, mzunguko wa fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. NHC yataka sera unafuu wa kodi kwa vifaa vya ujenzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Waziri Mkuu aipa kibarua TAKUKURU ununuzi ajira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake limeandika Fadlu apagawa viwango vya uchezaji wake. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi nitajibu kwa vitendo. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akikata utepe kuashiria ufunguzi wa soko jipya la Mwanakwerekwe hapo jana. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. EGAZ na EGA kushirikiana mifumo ya TEHAMA. Habari katika ukurasa wa 3. SMZ itaendelea kufanya kazi na TRA. Hemedi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Othman asema wanasheria kimbilio na wananchi wasio na sauti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa atoa vita mwelekeo vita dhidi ya rushwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Barabara zitunzwe kuokoa muda wa abiria na bidhaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Samia afanya uwekezaji mkubwa hospitali ya Amana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Askari polisi wala rushwa wabambikizaji wa kesi waonywa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Dr. Maduhu Kazi amesema baadhi ya askari wamekuwa wakikiuka miongozo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Madhara na tiba sahihi ya ugonjwa huu wa wasiwasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Rais Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio sekta ya utalii, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika mpaka mseme Yanga inajipigia tu, Baleke anza mambo, kituo kinachofuata ni Zenji, Diarra ficho siri. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 1 Coastal Union 0, msimamo ukionyesha Singida anaongoza akiwa na alama 22 baada ya kucheza michezo 8. Yanga katika nafasi ya pili na alama 21 mara baada ya kucheza michezo 7. Simba wana alama 19 mara baada ya kucheza michezo 8. Azam wenyewe wapo katika nafasi ya 4 wakiwa na jumla alama 18 mara baada ya kucheza michezo 9. Fountain Gate yenyewe ipo katika nafasi ya 5 wakiwa na jumla ya alama 16 mara baada ya kucheza michezo 9. Lakini pia gazeti hili limeandika makipa Simba kuna shida sehemu, makocha wafichua hayo awa balaa tupo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Modeste kinachomtesa hiki hapa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Stars yaanza msako wa chana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mourinho asaka kazi EPL, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumapili ni Arsenal dhidi ya Liverpool, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti Jumapili ya leo linayo hadithi mpya. Ni hadithi gani hiyo? Imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Pata nakala yako asome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga uwembe ni ule ule. Yanga na KMC zimeondoka na pointi 3 katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara iliyochezwa kwenye viwanja tofauti. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fadlu aota ubingwa. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema timu yake ipo kwenye njia sahihi ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo. Habari Leo pia limeandika Taifa Stars kuanza kibarua chana, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Profesa J amtoa machozi Lady Jaydee, habari katika ukurasa wa 21. AFCON 2027 ni fursa kwa nyanja mbalimbali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Yanga inapiga kila inayemkuta njiani, yachomoza na ushindi mbele ya Coastal Union, sasa yafikisha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fadlu apagawa na viwango vya uchezaji wake, habari katika ukurasa wa 23. Castello Lukeba kutua Real Madrid, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili likikamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante na kwaheri kwa sasa.